Kumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, Yesu Kristo kwenda msalabani hakuwa ameenda ili tuhukumiwe, bali alienda msalabani ili tuokolewe. Na ndivyo nasema ya kwamba wakati ambapo hakuwa amekuja duniani, aliona wakati wetu wa uovu kama ni ujinga, lakini anaagiza kila mahali watu wote wakatubu na wakamrudie na wakafanye mapenzi kulingana na wajibu wa neno lake. Watu wa Kawangware, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, ndugu zangu na dada zangu, nyakati tunazokaa, majira tunaoishi, ulimwengu unaoa kama machela, ulimwengu unatikisika, ulimwengu ni mlevi, na kile kimefanya ulimwengu uwe na mambo hayo yote ni wingi wa dhambi, ni wingi wa uovu, ni anasa zimekuwa nyingi hapa duniani, kwa sababu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu amebadilika, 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 amegeuka, si amtumikie Mungu, amegeuka ili aendelee na uovu ambao Yesu Kristo alikuja ili atusamehe. Wakati mwanadamu alipofunguliwa, alikataa kufunguliwa, na ndiyo neno la Mungu linasema ya kwamba katika Yohana 3 mstari wa 19 neno linasema ya kwamba na hii ndiyo hukumu, nuru imekuja duniani, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao ni ya giza, matendo yao ni ya uovu. Hiyo ndio imefanya watu wakatae nuru, na nuru ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kila watu wameinua, kila watu wamependa ni giza, hawataki nuru kwa matendo yao, kwa kazi zao, manyumbani mwao, katika ndoa. Ndugu yangu, watu wamekataa nuru, wanataka kutembea na giza, wanataka kukaribisha giza katika biashara zao, katika ndoa zao. Haleluya! Ukitaka mume hautaki nuru, unataka upate mume kwa njia ya giza. Ukipata kazi hautaki itawaliwe na Yesu Kristo, unataka itawaliwe na giza. Hiyo ndio imefanya watu wakatae kumwamini Yesu Kristo kama nuru ya ulimwengu. Haleluya! Watu wa Kawangware, wakubwa kwa